Lazima ujue ya kwamba siku zenye tuko ndani ni siku za hatari na siku za mwisho, na hata kabla parapanda unyakoo ifanyike, lakini bado kifo inaweza kukutana, haizuru wakati gani. Mtoto, mama, baba, dada na kaka, hata wabebe, lazima tuelewe ya kwamba tuko katika safari na tuko wasafiri katika dunia. Hiyo ni shauri niko nakupatia kwa kuinterpele conscience yako kwa ajili ya Bwana. Dunia hii isitudanganye, magumu tunayopitia isitudanganye, vita isitudanganye, njaa isitudanganye, crise économique isitudanganye, lakini tujue ya kwamba tuko katika safari. Haleluya. Tuko katika safari. Na wanadamu, watu watakaojiweka katika mambo ya dunia watabaki wakishangaa. Watabaki wakishangaa. Wakati tunaangalia vurugu za dunia ya leo na maandiko matakatifu, lazima wanaokuwa watoto wa Mungu waelewe kwamba nyakati ni za hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye watu wako wanahangaika, nitakula nini, nitavaa nini, nitapata mrongo wapi? Na shetani iko anapanga mipango ya kuangamiza watu. Kanisa hatupashe bakia mu distraction. Nous devons être conscients de l'avènement du Seigneur. Et le Seigneur qui est à la porte. Il attend seulement le dernier pour se convertir. Les dernières personnes dans les nations pour se convertir. Et l'enlèvement va sonner. Et le son de la trompette va sonner et l'enlèvement va s'opérer. Bwana Yesu atusaidie sana. Saint-Esprit alinipa mada, nilikuwa katika chumba changu. Nafikiria ilikuwa jana asubuhi. Bwana akaniambia, kwa nini msalaba? Nasikia nilikuwa mdushe. Saint-Esprit akawa anasimulisha kwa nini msalaba. Na hii neno likazunguka mkichwa yangu journée yote, na nikapata nafasi ya kuandika nisungumuze kwa ajili ya kitu inaitwa msalaba. La croix. Pourquoi la croix? Cette question tutairépondre kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Pourquoi l'église a besoin de la croix ou n'a pas besoin de la croix?